Biashara 10 zenye mvuto mwaka 2022 ni mwendelezo wa mada zinazotolewa kwenye programu yetu ya Jifunze Ujasiriamali zinazotoka kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa. Kuna changamoto nyingi anakumbana nazo mjasiriamali anapotaka kuanzisha biashara mpya. Moja ya changamoto hizo ni kufanya uamuzi wa aina ya biashara ya kuanzisha kwa mwaka huu wa 2022. Jambo la muhimu ni wewe kufahamu kuwa mafanikio ya biashara yanategemea unavyoweka msingi mzuri wakati wa kuanzisha biashara. Matumaini yangu ni kwamba nitakuwa nimekusaidia kukupa mwanga kuhusu aina ya biashara unayoweza kuanzisha mwaka wa 2022. Kuna mambo makuu 6 ambayo inabidi uyatekeleze ili uweze kupata mafanikio kama inavyofuata. Moja ni uchaguzi mzuri wa biashara unaotaka kufanya. Mbili ni uchaguzi mzuri wa aina ya wateja unaotaka kuwahudumia. Tatu, uchaguzi mzuri wa eneo la kufanya biashara. Nne, uchaguzi wa huduma utakayotoa kwa wateja. Tano, utengenezaji wa mfumo mzuri wa kuendesha biashara. Na sita, uwekaji wa hesabu za biashara. Kama unahitaji maelezo zaidi kuhusu hayo mambo 6, basi niandikie kupitia email address yangu ili nikufahamishe zaidi. Sasa karibu uangalie hizo biashara 10 zenye mvuto kwa mwaka 2022. Moja, biashara ya duka la rejareja. Mbili, biashara ya mgahawa. Tatu, biashara ya saluni ya kina mama. Namba 4 ni biashara ya kinyozi. Namba 5 ni biashara ya unga wa sembe. Namba 6 ni biashara ya bajaji. Namba 7 ni biashara ya bodaboda. Namba 8 ni biashara ya stationery. Namba 9 ni biashara ya uwakala wa simu. Na namba 10 ni biashara ya duka la vinywaji. Tumefika mwisho wa mada yetu ya biashara 10 zenye mvuto mwaka 2022. Mada zetu zinaendelea kwenye programu yetu ya Jifunze Ujasiriamali. Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa kwenye programu ya Jifunze Ujasiriamali. Asante na karibu tena.